Yes, tunafahamu kwamba klabu ya Coastal Union baada ya kumalizika kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuna thank you zilipita kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa muda mrefu baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara, tumeshuhudia Coastal Union ikiwa haina kocha mkuu. Hii leo tayari Coastal Union imemtangaza kocha Mwinyi Zahera kuwa ndiye kocha mkuu atakayekinoa kikosi cha Coastal Union katika msimu ujao wa mashindano, mkataba wa mwaka mmoja. Nimemtafuta msemaji wa Coastal Union Tito aweze kutupitisha mchakato mzima ulikuwaje, lakini pia kuelekea msimu unaokuja nini hasa tuwategemee kutoka kwa kikosi cha Coastal Union. Nikukumbushe tu nguvu kubwa tunapewa na Bob Park Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali, wanapatikana Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia Sinza madukani. K4S Security pia wanatupa nguvu Mpenja TV, bila kuwasahau Silent Ocean, wasafishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Katika line ya simu nimemtafuta msemaji wa Coastal Union, yeye atatuambia kwa urefu mchakato mzima ulikuwa. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado, na hapa niko naye Tito. Tito, habari za Tanga Sheikh?
Habari ya Tanga nzuri bwana.
Mambo yanasemaje huko Tanga Kuchele?
Tunashukuru Mungu, mambo yako poa.
Bwana, mchana wa leo kupitia kurasa zenu za mitandao ya kijamii mlitangaza uwepo wa jambo kubwa, na muda si mrefu tumemuona sasa kocha Mwinyi Zahera akitambulishwa kuwa kocha mkuu wa Coastal Union. Bila shaka ndio jambo kubwa lenyewe hili.
Naam, hilo ndio jambo kubwa. Tumemtambulisha Mwinyi Zahera kuwa kocha mkuu wa Coastal Union na baadaye tutatambulisha ni na kina nani atasaidiana nao. Kwa hiyo mashabiki wa soka waendelee kuwa karibu na mitandao yetu na media mbalimbali waweze kujua nani atakuwa msaidizi wa kocha Mwinyi Zahera.
Sawa sawa. Na natamani kujua pia mchakato ulikuwaje wa kumpata kocha Mwinyi Zahera? Tunajua kwamba naye ni kocha ambaye ana CV kubwa.
Yaani ni Mwinyi Zahera ni kocha mwenye CV kubwa na amekuja kwenye timu yenye CV kubwa pia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira kutokea. Mtu mkubwa anaenda kwenye kitu kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kukamilisha swala la kocha baada ya kuwashukuru makocha, kocha mkuu Fikiri Elias na wenzake. Sasa kocha mkuu atakuwa Mwinyi Zahera, na niseme mchakato ni kama michakato mingine ambayo inafanyika kutafuta kocha mkuu. Na kwa tulikuwa na orodha kubwa, lakini baada ya uongozi kukaa na kupitia CV za makocha wote tukaona kwa sasa anayetufaa kuifikisha timu yetu kwa tunakotaka ni Mwinyi Zahera.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, kwa sababu bado hatujaona ukaribisho wa wachezaji wapya, kwa maana ya kwamba hivi sasa kocha Mwinyi Zahera ndiye atakuja na ile orodha wachezaji ambao wanatakiwa kuja kujiunga na Coastal Union msimu unaokuja.
Mwinyi Zahera ameshatoa mawazo ya kina nani anawataka, na kamati ya usajili ilishaanza kufanya kazi kwenye kuendana na mwenendo, kuendana na kile ambacho anataka Mwinyi Zahera. Kwa hiyo tutaka tumtambulishe kwanza mwenye nyumba, kisha wapangaji ndio waje kwenye nyumba. Kwa hiyo tumeshaanza makocha, watakuja sasa wachezaji.
Na vipi kuhusu benchi la ufundi, tayari mchakato umekwisha anza ama ndio bado mnataka kuanza mchakato wa kupata kocha msaidizi?
Mwanzoni nimekwambia kwamba tayari kwamba tumeshamtambulisha kocha mkuu. Kwa hiyo mashabiki wa soka na mashabiki wapenzi wa Coast wakae tayari kwa sababu kitakachofuata ni kumtambulisha kocha msaidizi.
Sawa. Semaji, lakini pia tumalize na hii, tumemuona kapteni wa Coastal Union Mtenje Juma Albano ambaye ni kapteni wa zamani sasa tuseme. Tumemuona amesaini Dodoma Jiji. Hili pia wanatamani wanatanga na washabiki wa Coastal Union walisikie kutoka kwako, limekaaje?
Sasa ushasema Mtenje Dodoma Jiji, naanzaje kumzungumzia mchezaji wa Dodoma Jiji?
Na mchakato ulikuwa
Mimi ni afisa habari wa Coastal Union. Mtenje umeshamwona ametambulishwa na Dodoma Jiji. Anayepaswa kuzungumzia hilo ni afisa habari wa Dodoma Jiji, kwa sababu mimi ni afisa habari wa Coastal Union. Ndio.
Nitamani kujua makubaliano yalikuwa vipi?
Sasa makubaliano yanatakiwa
Alikuwa na mkataba?
azungumzie afisa habari wa Dodoma. Mimi ninachokijua Mtenje ni mtoto wetu, amefanya kazi vizuri, ameona akatafuta changamoto mpya sehemu nyingine, amekwenda huko. Kwa hiyo kuzungumzia makubaliano ya Mtenje na yamekuwaje, anapaswa kuzungumzia afisa habari wa Dodoma Jiji.
Sawa sawa. Bana, mimi Tito nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni msemaji wa Coastal Union akizungumzia kumsajili kocha mkuu wa klabu ya Coastal Union Mwinyi Zahera, na akagusia kwamba benchi la ufundi wasaidizi wa Mwinyi Zahera watatambulishwa muda si mrefu. Lakini pia nimemgusia kuhusiana na aliyekuwa kapteni wa zamani wa klabu hiyo ya Coastal Union Mtenje Juma Albano, tayari amekwisha saini katika klabu ya Dodoma Jiji. Hatujaona thank you kwa upande wa kule Coastal Union, nikatamani kujua kwa upande wa Coastal Union taarifa hii waliipokea kwa namna gani. Umemsikia bila shaka, umejifunza na umepata kile ambacho utamani kukipata kutoka kwa klabu kubwa ya Coastal Union kwa pale jijini Tanga. Nikukumbushe tu, hii ni Mpenja TV, muda tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na NBC. Hii ni benki ambayo ni mdhamini mkuu wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Natamani kujua kwa namna gani unaweza kushinda, basi fika kwa wakala yoyote.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.